Our ABCS, our IG, senior officers present, all protocols observed. Good afternoon. My name is Wanjama Andrew, Sub-County Police Commander, Laikipia North. Well, much have been said by OCS Doldol. Kwa tunasema kazi ya polisi sana sana ni station. But kuna machache nitarudia, kuna vitu ameruka kidogo nitaongezea. So mambo ya banditry in Laikipia generally. Well, Laikipia North and Kirima, they were the victims. But fortunately for Kirima, it is well covered. So they have 11 platoons of formed police units. 6 ASTU, 3 from GSU, and 20 from QRU. That's why Kirima kidogo imetulia. Laikipia North OCS amesema, sitarudia. For Laikipia West, kuna Mutara ADC ambaye pia ni swala nyeti. They also need a formed police unit. Secondly, kuna mambo ya illegal grazing. Illegal grazing Laikipia sana sana inasababishwa na absentee landowners. Wakati kuna mashamba makubwa hayatumiki, hayana mwenyewe, wale illegal grazers watakuja. Hata nakumbuka kuna wakati wengine security meeting we were joking, tukasema hata labda sisi tulete zetu, maybe kutatulia. So hilo ni changamoto. Lingine pia illegal grazing, kuna uchochezi. In Laikipia kuna mambo ya community land committees. Sometimes huwa hawaelewani. Unapata mwingine anasema kuna illegal grazers, ukipata illegal grazers anakuambia mwingine alituambia tukuje. Inakuwa ni swala nyeti. But fortunately, and example ni shamba la Lentile, tulikuwa na GSU pale Tura. Mbeleni wako na ile gari ya armored personnel carrier. In Laikipia North huwezi enda kazi bila APC. It is suicidal. So we made noise and we were thankful for GSU commandant. Pale Tura, they were provided with ile gari wanaita Mende, but is functional, is an armored personnel carrier, imekuwa ikisaidia sana. Hata ile wakati mnasikia kulikuwa na attack pale Mukogodo pale Sek. That day hiyo gari ilikuwa inafanya operation upande wa Lentile kufurusha wale illegal grazers. And that is why ilichukua time, because I was the person who was responded to that. I had to look for an APC from Oldaiga farm. Ndio ifike Oldaiga, ifike Doldol, ndio twende to pacify the place, ndio CS pia kuja achukue watu kuleta hospitali. Ilichukua karibu 1.5 hours. That's a challenge. Another issue is about NPR. NPR, Laikipia North na Laikipia County generally wanafanya kazi ya maana sana sana sana. Personally, without NPR, Laikipia North haitakalika. Because these people are dedicated, and secondly, they understand the terrain very well. Umesikia sio siasa amesema wale officers wako nao wengine sio serviceable vile, but with NPR I can assure you, OCS hapa akipiga tu simu tu huwa ana assemble within very short time. So ombi langu ni kwa NPR, mambo ya training. Honestly, 1 month kutrain NPR is not enough. Tumekaa pale tukajadiliana. Personally, we have been trainers for a very long time at the General Service Unit. And I can assure you 1 month haitoshi kutrain NPR because of the terrain and the challenges. Ile camp attack ilifanyika Seke, kulikuwa tu na ka weakness kidogo ambayo tuli identify mambo na training. If you can just increase the training, mambo ya fieldcraft na weapon handling, wa polish, watajisaidia. Maybe 3 months. La sivyo, kama tunaweza chukua 2 months, wakifika field tunapatia continuous training. Another issue ya NPR ni uniforms. Tuwe na standard uniform NPR. Kuna wakati usiku unaweza enda, unaweza gonga NPR ukifikiri ni bandit. Manake wako na mixed uniforms. So tuwe na categorized uniform NPR, hata ukiona mahali ukiona huyu unajua ni NPR. And finally, stipends NPR kidogo ningewatetea waongezee. And then finally, kuna NPR category mbili. We have community NPR and the private conservancies. For private conservancies, they are well catered for upande ya ranking na remuneration. Community iko shida. So we request that hata kwa community, if the sub-county security committee can identify the most qualified and eligible NPR, at least apandishwe ka rank kidogo, anaweza simamia wengine, awe link between the other NPR and the OCS. It will bring some order. Mambo ya fuel imesema, hiyo sitarudia.
Mambo ya air surveillance, Laikipia North inahitaji sana. And we are so grateful to Borana Conservancy, Lewa Conservancy na Loisaba. Without those conservancies, ile kusaidia wametusaidia mambo ya recovery na kupreempt attacks, wametusaidia sana. So singetoka hapa bila kwa mention. Yeah. Finally, kuna mambo ya kuequip police stations. In these operation areas, police stations zote sio sawa. In mahali kama Doldol inahitaji more equipment than other police stations. So at least kabla tutegemee watu wengine kuja kutusaidia, at least the OCS should be able to respond safely in that area. Finally, umeongea mambo ya bottom up. Pia tungekuomba ukipata wakati tutembelee pale Laikipia North, ndio siku ingine ukipigiwa simu unaelewa hiyo ground. Laikipia North ukienda na gari kwa saa 1 usiku kama kuna incident, if you don't know armored personnel carrier, ni shida. AIE wamesema sitarudia. Sub-county offices, mimi mwenyewe sina ofisi. I use a Red Cross office. Na nilitoka ile operation ya SEC kukuja napatana nao wanakuja kutembea kuangalia plot yao. I think that is a reminder kwa tunakuja soon. Sub-county Criminal Investigation Officer pia ana ofisi, anatumia ofisi ya education. So we request. Otherwise, we thank you for this opportunity kututembelea and give us opportunity to at least to vent. A problem shared is half solved. Thank you, sir.
Thank you. Tumpigie makofi. Mbogo, usirudie sasa, tuende haraka haraka, nyinyi ni senior officers. Eh? Alafu watu wa DCI nataka mkuwe tayari saa hii. Please.
Our CS, Internal Security, all protocols observed. My name is Henry Bogo, Sub-County Police Commander, Kirima. Kirima is a new sub-county. It is about 5 years old. I will earn some few points that my fellow colleague amesahau. Tuko na maneno, Kirima imekuwa na security stability kwa sababu ya those additional units nimeletewa huko. I have enough officers, lakini niko na department, one of the unit inaitwa QRU ambaye ndio iko na AMRAPs. Shida ni mafuta for daily surveillance ya area. Unakuta saa zingine pa quarter wanapata kitu kama 300 liters, na hiyo gari inakunywa sana, ni 2 kilometers per 1 liter. So we will request for more additional fuel kwa hizo AMRAPs, sababu zinatusaidia sana especially wakati ya usiku. Kitu ya pili, vile wenzangu walisema, Olmoran Police Station hatujaipata a female officer, na ni a place that is growing. Our DIG please tupee askari hapo ya female ambaye wanaweza tusaidia kufanya kazi ya maybe searching, such kind of the activities. Tuko na building pale Olmoran ilianzishwa na watu wanaitwa county government. That is in 2022. Hiyo building ilifika rental na ikasimama hapo. It requires some funding kidogo tu ya kufunika hiyo na kupiga plaster so that we can have a new building we can operate in. Ile building tunatumia pale, mimi natumiaga Unihut na niko na armory ni Unihut na hiyo area ni front bandit. So please, Inspector General sir, you can assist in that area. Food ration ya ile formed up unit ziko pale, iko watu wameletwa kutoka other counties in Rift Valley wanakuja kutusaidia pale. Tuko na about 4 camps